Sasa mabibi na mabwana, bout inayofuata ni bout ya kipekee, na sana naomba nimpandishe referee
Debora Mwenda, mchezo umetamatika. Namna ambavyo kwanza pole sana kwa kupoteza mchezo.
Shukran.
ambaye ni mwenye mkuu wa tayari yupo ulingoni.
Pengine una kipi cha kusema baada ya kupoteza mchezo huu?
Jaji namba 1 ni Mohamed Ganza, jaji namba 2 Said Yazidu na jaji namba 3 ni Saidi Chaku.
Nimepoteza kwa majaji. But mimi kama mimi najiona nimepiga hatua. Nimekuwa na mchezo tofauti na michezo mingine.
Ladies and gentlemen, coming up right corner,
Nilikuwa na uwezo wa kucatch ngumi, nilikuwa na uwezo wa kubadilishana punch. Mimi kama mimi nimeona nina mabadiliko. Kwa hiyo kwangu ni ushindi. Nadhani kwa muda mwingine tutapata ushindi wa majaji.
Furahisha
Mbona unajiona umebadilika?
Yeah, mimi nimeona nimecheza kwa mimi najiona nimecheza mchezo tofauti na mchezo ambao huwa nacheza. Kwa hiyo naamini soon tutakuwa tunashinda sana bila kuchoka.
Umesema matokeo ya majaji na matokeo ya kwako. Mbona kama hujalizishwa na matokeo ya majaji?
Nimeridhishwa na matokeo ya majaji kimchezo, nazungumzia kimchezo. Mimi najiona nimepiga hatua kimchezo. Kwa hiyo nitakaporekebisha vitu baadhi ya mapungufu yangu nitakuwa sawa, nitapata ushindi wa majaji.
Uliona ubora wa mpinzani wako uko wapi?
kutoka red corner, Hamad Furahisha tayari yupo ulingoni.
Nadhani kwa nilicho note kwangu nimeshindwa kumaster kucheza na southpaw.
Mabibi na mabwana, kutoka blue corner ni
Hicho nadhani ndo kimenishinda kidogo. Kwa hiyo
Watu wanasema Debora amebadilika, ameonyesha uvumilivu, amecheza boxing nzuri.
Jafar Palma.
Pengine tutarajie mabadiliko zaidi ya haya.
tarajia mabadiliko zaidi ya haya, nadhani ni vitu vidogo. Vitu vidogo. Mechi nyingine tutashinda, tutashinda bila kuchoka, tutashinda.
Zungumza na wanakinyogori wa Tanzania baada ya kupoteza pambano hili.
Mashabiki zangu, unajua watu wametumia muda wao kuja hapa kuniangalia. Nashukuru kwa upendo huo, nashukuru sana. Naomba wasichoke kwa sababu kwenye maisha kushinda kupo, kupoteza kupo. Kwenye kila kitu, sio kwenye michezo tu, hata kwenye utafutaji wa maisha. Siku nyingine unapata, siku nyingine unakosa, unajirekebisha ulipokosea. Kwa hiyo waendelee kunisupport, mimi bado na train, bado bado niko vizuri. Kwa hiyo na ninataka kushinda, kwa hiyo nitashinda.
Lakini rekodi za boxing Hamad Furahisha
Sijali mashabiki zangu.
Shukrani sana.
yeye anacheza kutumia
Thank you.
Asia Meshack,
kutoka red
Yes.
hongera sana kwa ushindi.
corner ni Hamad Furahisha
Asante sana. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu toka nilivyoanza maandalizi. Najua fight hii toka mwaka jana ilisuasua kidogo, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu Maja Semunyo kwa kuniletea tena hii fight, nimeweza kuifanya.
kutoka blue corner, moja ya historia iliyotendeka, mchezo amecheza aina ni orthodox, wakati huo akiwa amepambana mapambano matatu na akiwa ameshinda mapambano yote matatu, pambano ambalo amepoteza wala sio draw.
Pia napenda kuwashukuru mashabiki zangu wote wa Kimalasuka, Golani, Dodoma, Mpwapwa. Najua mpo mmeniangalia, mmesema niwabebe na sijasahau, bila kumsahau Mzee Gebi mwenyekiti wetu kwa kunipa sapoti, usafiri na kunichangia na kunisimamia kwamba ili niweze kufika sehemu hii salama.
Ladies and gentlemen, kutoka blue corner ni Jafar Palma.
Kuna namna ulikuwa unaiona KO na inakataa?
Kwanza nilitrain mchezo wangu, ila yeye sema alikuwa anakuja kwa vurugu vurugu. Kwa hiyo pia nikasema hapa kwa vile kaja kwa vurugu niweze kumkalia nje, mguu wangu asiweze kuupata.
Second out of the ring,
Namshukuru Mungu niweze kufanya hivyo vizuri na nimeweza kumshinda. Yes.
Changamoto ilikuwa wapi?
Changamoto ni kwamba anakuja anakurupuka, hatumii akili, hawezi kupanga ngumi. Ni mtu ambaye anakuja na vurugu.
second kutoka nje ya ulingo, pambano la round 6.
Lakini kwa vile nimefanya mazoezi, nimeweza kuisolve vurugu yake na kuimeza ndani ili niweze kufanya vizuri. Kwa sababu yeye aliniambia dharau, akasema mtoto wa 2000 siwezi kumpiga. Na namwambia kwamba sasa watoto wa 2000 nimewakilisha vyema. Sisi wa 2000 wanatuona kwamba sisi hatuwezi, lakini tunaweza zaidi yake yeye ambaye ni wa 90 na watoto wa 2000 oye. Na kuanzia sasa mtoto wa 2000 nahisi nitakuwa bondia yenu mimi hapa.
Mtoto 2000, kuna kitu unawaambia wengine watoto 2000 ama wakubwa juu?
Napenda kuambia watoto wa 2000 kwamba sisi tunaweza. Hawa wakubwa kwamba wanatudharau wanasema sisi watoto wa 2000 hatuna maajabu, ila maajabu nimeweza kuyaonyesha. Nashukuru sana kwa support yenu watoto wa 2000 safi.
Shukrani sana.
Asante.